Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvumo mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Mashabiki wa Simba wanatambatamba nao. Nao kidogo tucheki hapa, naona kuna mzee wangu. Mzee, shikamoo.
Marahaba mwanangu, salama?
Salama mzee wangu, habari ya majukumu?
Tunamshukuru Mungu.
Sawa, naona mzee wangu upo kwenye foleni.
Kubwa kubwa, nakuja kula raha hapa leo.
Ah?
Nakuja kumchinja chula tu na mkata leo. Ya kama kawaida.
Lakini hapa kwa Mkapa hamna vyura blaza.
Ah, vyura wapo, vyura wapo, vyura wapo dogo, tulie kwanza, naongea na watu wakubwa huku. Vyura nakuja kuwakata leo hapa, nakuja kuwavua na ndoano. Hapa sasa hivi hapa nimekuja mwenyewe ngangari. Mimi ndio AKA Max Selengo. Ndio mimi hapa.
Max Selengo.
Aruwatani.
Aruwatani.
Max Selengo.
Lakini leo huenda jina lako hilo leo likapotea hapa.
We baada ya mpira we nitatafute. Ni baada ya mpira dakika 90 wewe nitatafute. Sema mzee Max Selengo wapi? Takwambia niko hapa mnyama mkubwa, ninaunguruma hapa.
Mashabiki wa Simba leo mnajiamini sana. Kitu gani ambacho mnakiona?
Timu yetu nzuri, timu yetu ni professional, timu yetu ni ya kimataifa. Sisi hatuchezi mpira wa mvunguni, tunacheza mpira ni wa nje.
Kwani kuna timu zinacheza mpira wa uvunguni?
Ni wa uvunguni, nje ndani.
Mzee wangu.
Moja hapa moja kule. Wakakodi ndege kwa ajili ya kuchukua mti. Wamekodi ndege kwa ajili ya kuchukua mti. Wewe unakodi ndege kwa ajili ya kuchukua ngao? Mti unachukua mti. Chukua kombe, chukua ubingwa, watu wakutambue ni kimataifa. Wamekodi ndege kwa ajili ya kumwahi mnyama. Unakuja kumfunga mnyama.
Asafi.
Naona umeshika kiuno blaza, dalili gani?
Hii ni sio kiuno cha ni kiuno cha foleni tu.
Nikasema labda jamaa kachoka mapema.
Hakuna, utachokaje? Unaishi, una Kagere, una Morrison, unachokaje pale katikati wachezaji wako wote wazuri. Sasa
Au mmeshakata tamaa kabisa leo mashabiki wa Simba?
Hamna, unakataje tamaa? Wao ndo wanaweza kukata tamaa, sisi ni wasita au hizo takwimu hujazisikia? Timu bora, timu ipo nafasi ya 12 bora inakataje tamaa? Yaani sisi wao wakitufunga ndo wanafurahia, sisi kwao kuwafunga kawaida. Sisi nakutana na kwa mfano msimu nafasi nakutana labda na Mazembe, tunakutana na watu timu za Egypt. Sasa Yanga kweli si tumkatie tamaa? Kwa ni hivyo tu, wewe subiri dakika 90.
Leo ngapi blaza?
Mimi siwezi kusema sana leo ngapi.
Ukafunguka ya moyoni mapema.
Mungu akitubariki labda goli mbili tu.
Goli mbili.
Zinawatosha.
Huko ndio kufunguka sasa.
Goli mbili tu zinawatosha. Hawa wetu kwa sababu kama mechi ile ulifuatia mechi ya kwanza ya Ngao ya Hisani walitufunga, ukiangalia namna walivyotufunga sio kwamba uwezo, imepigwa imemgonga beki wetu imeingia Nyavu.
nyavu.
Kwa hiyo ni utulivu tu, wala hatuwezi kimpira. Wao wenyewe wanajua.
Wanajua.
Wanajua. Wewe subiri.
Bwana jamaa, hebu changia kidogo mwanangu.
Mimi uwezo wao unaona kama unavyoona Simba tuko vizuri. Kama unavyoona mimi natarajia leo magoli mengi kutoka kwa Kagere, Morrison, Shomari Kapombe. Wote natarajia kwa watafunga magoli mazuri.
Simba siku zote mwaga hamtaki kufeli.
Si hataki kufeli siku zote. Yaani si watu wa kusonga mbele, wa kukwea pipa siku zote.
Haya bwana.
Asante
sana, pamoja sana. Bwana huyo ni shabiki wa Simba.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvumo mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.